Hello, habari yako? Karibu sana Jsmart Digitech, na leo tunakwenda kuangalia kuhusu artificial intelligence. Tutaangalia umuhimu au faida za artificial intelligence, lakini tutaangalia hasara za kutokujua masuala ya artificial intelligence au kuto kupata ujuzi wa artificial intelligence.
Vile Internet of Things inafanya vizuri sana, cloud computing inafanya vizuri, blockchain inafanya vizuri, lakini kwamba AI ndio ina affect maeneo mengi zaidi. Lakini not only that, leaders in the business people looking for cost effective, efficiency and reliability solution, hence demand for AI talent keep rising. Serikali, makampuni yanatafuta solutions ambazo ni cost effective, solution ambazo zinaleta more efficiency na solution ambazo ni reliable. Kwa AI it can do that. AI is very cost effective. Binadamu ambapo sema mpito na vitu na AI ndizo si vitu vitatu. Vitu vitatu binadamu mpito na AI. Cha kwanza, binadamu is very expensive. Si expensive kumlipa mshahara tu, expensive kummanage. Ukitaka kujua nenda kwenye makampuni ukaangalia ile staff turnover. Yaani utaona ile staff turnover watu wanavotoka na kuingia katika makampuni. Yaani mpaka wale jamaa wale wa pension wanakuja kuuliza kitu gani kinatokea hapa. Lakini is very cost not to pay human, to manage human. Na ndio maana kampuni nyingi zitakimbilia na zita adapt kwenye AI na robot based because it's very cost effective. Sio gharama kubwa, nikikununua nikalipia subscription, I use whatever I want. But number two is efficiency. These guys have constant quality delivery. Yaani ukitumia AI ama ukitumia machines, product yako inatoka kwa kiwango kile kile, ila binadamu sasa leo anajisikia vizuri, kesho anajisikia vibaya. Kila anapojisikia vile ndio ana affect product yako. Mshauri mzuri, kwa sababu mood ya watu ina affect matokeo anayoleta. Kama huyu mtu ni customer care, siku hiyo amezinguliwa nyumbani, hawa wateja watamkoma siku hiyo, na kampuni yako pia itakuwa affected. Kwa people want efficiency, but finally is about reliability solutions. Katika kitu ambacho you can rely, you can rely people. Never you can rely people, and people are unreliable. Piga, mmepambana, unashangaa sikuto kakukimbia, kakuacha, kakufanyaje? Ulisema utanioa, kanikimbia. Alisema ni business partner wangu, katoroka. So people are not, but these people ukimchukua, amazing. Ndio maana kipindi Elon Musk anazindua robot wives, kama leo kusikia mke roboti, watu wakashangilia, wakasema oh, hamna stress katika mahusiano tena, kwa sababu ukimchukua yule kamlipia brother, it's amazing. Alafu niwaambie kitu cha msingi sasa, swala la uzuri na shepu linaisha mwisho mwaka huu, kwa sababu wale robot ni vyombo mzee, ni pini. Wanawake watakao sasa kwenye ndoa ni wabunifu tu na ambao wanaheshimu kabisa. Kwa sababu nikikuchora jua haunisaliti, afu linapigwa pini, linafanya ile computer vision, linafanya face recognition. Kwa hiyo linakujua ni wewe tu. Akija mwingine alifanya vitu. Akija mwingine anasema wewe sio wewe, wewe sio Idris wewe. Akija Idris ndo tunaenda sasa. Kama kiusaliti hakuna, sio mzuri hapo. So that's how it is. That is very reliability. Human, we need that. Kwa maana yake leaders are looking for that and AI can do that. But finally AI by 2029 it will reach AGI level. And this is what people wanaiogopa sana. Ambapo kwenye AGI level ita surpass most of human capabilities. AGI level maana yake ni artificial general intelligence. Now time twende kwenye hatua kidogo. AI ipo kwenye level hii inaitwa NAI. NAI maana yake ni natural artificial intelligence. Natural artificial intelligence ni level ya chini ya AI. Hii AI inayopiga kelele hiyo, inayoendesha magari, inayoendesha drone, inayoendesha ndege, inayoongoza traffic light, inawafanya hawa robot wawe binadamu, ipo kwenye hatua inaitwa NAI. Hii tunaoisikia leo hiyo hiyo. Ipo kwenye hatua inaitwa NAI. NAI maana yake katika level hiyo I mean AI inaweza kufanya a single task only effectively. Inaweza kufanya jukumu moja tu kwa umakini mkubwa. Kwa mfano, ukienda kwenye large language models, kwa mfano hiyo ChatGPT. ChatGPT inaweza kugenerate text zaidi, kugenerate text, sijui nyimbo, sijui, lakini kwamba ipo kwenye generation capability yake. Ukienda kwenye Midjourney ina generate zaidi image. Kwa hiyo it means ni kwamba kuna expert system za kufanya, I mean, data tracking, statistics. Kwa hakuna AI ambayo ipo kwenye AGI. AGI level maana ni AI moja inaweza kufanya kila kitu kwa binadamu. Yaani kwamba at the same time mimi naweza kuimba, naweza kuandika, naweza kufikiria, naweza kuongoza watu, naweza kufanyaje.
Hii ndio sifa binadamu. AGI level, AI itafika kwenye hiyo level, anaweza kufanya kila kitu. Kwa mfano ukienda kwa yule Sofia pale alipo ana uwezo wa kuzungumza na watu na kutembea tu, lakini ukimgea majukumu mengine, endesha gari hawezi, ukimwambia baba labda mengine baba afanye vitu fulani hawezi, kwa creative hawezi. Kwa maana ni kwamba yuko limited na uwezo fulani. So most of the time nai wanakuwa characterized na uwezo mmoja peke yake, lakini AGI atakuwa ni general, ana uwezo zaidi ya mmoja kama vile binadamu. Na hapa ndio ambapo binadamu tutaanza kucompete sasa na AI, kwa sababu ataweza kukaa pale kama vile sekretari na akafanya majukumu mengine na mengine na mengine, anakuwa ni multipurpose. Kwa hiyo watu wengi wanaiconsider sana AI now kwa sababu our AI pioneers kama vile wakina Sam Altman, wakina I mean Elon Musk na wengineo wengi wametabiri miaka 5 ijayo AI itafikia kwenye AGI. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio ambao wana build the hiyo system, na kitu kinachofanya mambo yaende kwa haraka, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kitu kinaitwa big data. Big data ni upatikanaji mkubwa wa taarifa wa kutrain AI models. AI zote zinakuwa trained based on data available, picha, matukio, skendo, si ratiba, masomo mtandaoni imejaa mpaka ile web system inakuwa overloaded. Kwa wanachukua taarifa zote wanamtrain, so AI anajua everything dunia ilipotokea, ilipo na inapoelekea. Kwa maana uwepo wa hiyo, I mean, big data ndio unawezesha AI kuweza kufanya kazi kwa haraka zaidi za kuto kuishi kwenye digital lifestyle. Moja ya hasara ambayo tukitaja kwenye digital lifestyle, kuna kijana mmoja anaitwa Coco, yupo kule nchini Japan. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, mwaka jana mwezi wa 12 alitimiza ndoto yake, Coco amekuwa mbwa. Yule kijana alikuwa anampenda sana mbwa tangu alipokuwa mtoto, na akasema mimi nikikua nitakuwa mbwa. Mwaka jana ametumia dola za Kimarekani takriban dola 200, dola milioni 200 kujibadilisha kuwa mbwa. Sasa kabisa amekuwa ni mbwa kabisa, sio binadamu tena. Lakini what's one of the shock ambao unaweza kuipata kama usipo embrace digital lifestyle ni hiyo tunaita mass trending, kufuata mkondo ama mkumbo. Leo hii watu wanafanya plastic surgery, wanabadilisha mionekano wao, you go. Leo tunabadilisha jinsia, you go. Leo tunakuwa mbwa, you go, because you don't understand kwamba these are just mass trending. Haimaanishi what a lot of people do it's true, ila kwa sababu that's what you know and that's what you see, then you go there. But let's go to issue kama juzi nimemuona mtu mmoja mkubwa sana alikuwa analalamika amekuwa hacked, anaitwa Vusi Thembekwayo from the South Africa. Utakuja kuwa hacked sio account yako ya Facebook. Watu wana hack mpaka bank account, brother. Yule jamaa alofungwa Nigeria, nadhani mnamjua, ni maarufu sana. Aitwa nani kiongozi yule? He was very experienced kwenye kumanipulate emails kiasi kwamba akawa anaweza kuiba fedha kutoka kwenye makaunti ya makampuni makubwa duniani. Ni hacker mkubwa namaanisha. So kusema mimi hainihusu na nini na nini, watu watakuja watahack your system. Wataiba. Kuna siku moja tuliwahi kuibiwa bwana, nakumbuka tulikuwa katika tunafanya training kwenye group la WhatsApp, very simple group la WhatsApp tulikuwa tunafanya training, walikuwa watu wengi mule, lakini nimeshangaa tunaingia tena nimekuwa removed, mwenzangu naye akawa removed, tukawa removed. Alafu then the guy ambaye take over ile group chat akaanza kutuma picha za hovyo. Sasa the good thing ni kwamba hauwezi kuremove mpaka yule alounda group. Sasa alounda group alikuwa yupo. Ikabidi tumpigie simu sababu naamka kuna nini huko. Baadaye kama dakika 10 hivi jamaa kashachafua sana kwenye group, ndo akaja akamremove akaturudisha. So people wanafanya hivyo kwenye email, kwenye nini, kwa maana hizi ni shocks ambazo watu wanasema mimi hainihusu, wanapata hayo madhara. Kuna hiyo kuwa shock, kuamini kukua hacked ni moja ya shock kubwa inawapata watu wengi.